NIMR kwa kushirikiana na NMCP wamefanikiwa kupata ufadhili wa kufanya utafiti na kujenga uwezo wa kutumia mbinu za vinasaba katika ufuatiliaji wa ugonjwa wa malaria, ambapo Kizungu au Kiingereza nasema molecular surveillance of malaria.
Ingine imefanyika kwa sababu
Napenda kukuhakikishia kuwa NIMR itaendelea kuwa kinara wa kufanya tafiti bora hapa nchini zenye kukidhi viwango vya kimataifa na kitaifa, na iko tayari wakati wowote kufanya kazi zozote za kitafiti itakazopangiwa na serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo ndiyo wizara mama kwa taasisi yetu, lakini pia hata wizara zingine.
Faida za mradi huu ni nyingi na muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu. Utafiti huu unategemewa kufanyika katika mikoa 13 yenye viwango tofauti tofauti vya maambukizo ya malaria. Napenda kuishauri wizara na taasisi husika kuzipatia ripoti zote na mapendekezo yatakayotolewa ili kuyafanyia kazi, ikiwemo kutumia taarifa za matokeo ya utafiti huu katika kufanya maamuzi na kutunga sera bora za kupambana ili kutokomeza ugonjwa wa malaria hapa nchini.
Mikoa iko kwenye viwango tofauti vya maambukizi ya malaria. Bahati mbaya mimi natoka katika mkoa wa Kagera ambayo ni katika mkoa wa pili, sisi na Kigoma ndio tuko juu. Kwa hiyo nadhani sijajua hata ulivyo allocate resources, kwa kweli nadhani mikoa ambayo iko juu kimaambukizi ambayo bado inaweka wastani wa maambukizi kitaifa juu, naomba tuongezewe juhudi zaidi, kwa sababu sisi tuna changamoto, tuna neema ya kupata mvua, lakini hizo mvua zinatuletea maambukizi ya malaria. Kwa Kagera kama sisi tuna visiwa vingi sana, na hivyo visiwa ndio unakuta sasa na huko na maambukizi ya malaria, kwa sababu visiwa viko katikati ya maji. Basi mimi nitaomba kwamba mtatuangalia kwa nguvu ya ziada, lakini mwisho niseme kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, maelekezo yako niseme kwamba sote tulio hapa wadau mbalimbali tuko tayari kuyatekeleza, na niwahakikishieni NIMR, niwahakikishieni Wizara ya Afya kwamba sisi makatibu tawala, sisi waganga wakuu wa wilaya, wa mikoa na wilaya tuko tayari kushirikiana na kuhakikisha kwamba malengo yote ya mradi huu yanatekelezwa. Niwahakikishie kwamba
Ufuatiliaji wa maambukizi ya vimelea vya malaria kwa kutumia utaalamu wa vinasaba, yani molecular surveillance, unatarajiwa kufanyika katika mikoa 13 ya Tanzania bara ambayo inajumuisha mkoa wa Dar es Salaam, Dodoma, Kagera, Kigoma, Kilimanjaro, Manyara, Mara, Mtwara, Njombe, Ruvuma, Songwe, Tabora na Tanga. Na kama alivyosema kaimu mkurugenzi wa NIMR, utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 3.5 na utekelezaji ulianza mwaka jana mwezi Mei, na tunategemea kufikia mwezi Oktoba mwaka 2023 utekelezaji wa mradi huu utakuwa umefikia mwisho.
Sisi kama mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao ni miongoni mwa mikoa ambayo ina maambukizi makubwa ya malaria, kwa sababu tayari tuna afua ambazo tunatekeleza, lakini bado kiwango cha malaria kiko juu. Utafiti huu unaweza ukatoa majibu ni afua zipi nzuri za kwenda kutokomeza malaria, kwa sababu sasa hivi tuna viuadudu tunapulizia, lakini pia tunawapima wagonjwa na kuwapa dawa. Sasa utafiti huu unawezekana kuna dawa zile tunazotibu inawezekana bado hazifanyi kazi vizuri, utatuambia, au vile viwadudu tunavyofanyia kazi inawezekana labda havifanyi kazi vizuri, utatuambia. Na baada ya pale sasa tutakuwa na njia nzuri na sahihi zaidi ambazo zitasaidia kutokomeza kabisa ugonjwa huu wa malaria.
Labda ukizo.
Kitaifa malaria kwa mkoa wetu ilikuwa ni ya pili kutoka Kagera, na ni mikoa ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa sana, zaidi ya asilimia 30. Kwa hiyo Tulishaanza afua ambazo nimesema mwanzo kwamba tunapulizia dawa kwenye nyumba na kwenye mazalia ya mbu, lakini kutumia vyandarua, na kiasi sasa hivi iko kwenye asilimia 24, imepungua, lakini sasa bado ni kiwango ambacho kiko juu. Sisi ni mikoa ambayo ina maambukizi makubwa sana. Kwa hiyo utafiti huu utatusaidia sana kupunguza malaria kwenda kuelekea kwenye ile mikoa ya chini kabisa au kuimaliza kabisa. Wito wangu ni kwamba waendelee kutumia mbinu zote zile ambazo sisi tunatoa kama elimu ya afya ya kujikinga na mbu ili wasipate malaria, na wanapogundua kama ana dalili aende hospitali akapate tiba. Lakini wajue tu kwamba shughuli zote sisi serikali anazofanya ni kwa ajili ya kulinda afya zao, isije katokea mtu anapotosha kuhusu utafiti huu. Wawape ushirikiano.